Naitwa Emmanuel Milanzi, ni mkazi wa Dar es Salaam area, Tegeta Wazo. Bima ya afya mimi naikubali, hainaga longolongo, mpaka narudia kuja tena mimi hapa, nimeikubali na naikubali, naendelea kuikubali.
Ni kitu gani kikubwa ambacho unakikumbuka ambacho kadi ile ilitenda na hautakisahau kwenye maisha yako?
Unakuwa huna pesa mfukoni, huna pesa mfukoni, lakini una kadi, unachukua tu hela ya nauli kwenda wapi?
Mfukoni.
Hospitali.
Hospitali.
Na ukifika kule kadi inafanya kazi. Siwezi kujutia.
Huko mtandaoni watu huwa wanazusha mengi, bima ya afya haisaidii. Wewe ambaye umenufaika nayo unawaambia nini?
Najua asilimia kubwa wanasema uzuri wa ngoma uingie ucheze. Kuna watu wanazungumzia vile vile kwa mdomo mdomo tu hivi hivi bila kufanya kwa hakika. Ndio wasema kwa usipime maji kwa mjiti. Ukipima kwa mjiti hapa, ukiingia hivi unazama. Mimi nafanya hivyo na kueleza hivyo, naeleza umma, bima inasaidia. Kama narudia tena, kutakuwa huna hela mfukoni, lakini usuru utafika.
Sawa mzee wangu, unawaambia nini sasa wananchi ambao bado hawajajiunga?
Asilimia kubwa nawaambia jamani, tukate bima ya afya NHIF ni mkombozi. Uende kijijini, uwe mjini hapa, iwe usiku iwe mchana, mvua na jua,
Mchana. Jua. Unapata huduma.
unapata huduma.
Basi sisi tunakushukuru sana mzee, tunaomba uwe balozi mzuri wa mfuko wa taifa wa bima ya afya, na ninaamini itakuwa hivyo.
Ndio, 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 nashukuru.
Amina, amina.
Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya.